Wapo watu walikuwa wamezoea kula fedha za wananchi, hasa maskini. Ukienda hospitali madawa anauza, anapeleka kwenye hospitali yake au duka lake. Ukipeleka za elimu, yeye anazipeleka kwake, anapeleka watoto wake kwenda kusoma. Ukipeleka za kununulia chaki, anakwenda ananunua kanga na mambo mengine mengi. Ukipeleka mradi wa maji haushughulikiwi, inakuwa ni maneno tu. Ni kama huu mradi wa maji wa Ntomoko ambao umeanza kwenye miaka ya 80 mpaka leo 2018 mradi haujakamilika. Miradi inayokuja mwaka huu imekamilika, lakini huu wa Ntomoko unatombokea tu huko huko, hakuna mradi unaofanyika. Na inawezekana wahusika wapo, walikula bilioni 2. Mradi mzima ulikuwa wa bilioni 2.8. Bilioni 2 hazipo na maji hayatoki. Sasa nimesikia statement yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini mlikuwa unawahiwahi tu haraka kwa sababu labda ulijua nitaweza kuzungumza maneno fulani fulani hivi.